Habari ya saizi mpendwa mtazamaji wa Pesa TV, mbele yako tumekuja na stori fupi kidogo kuhusiana na msiba uliopatikana hapo katika kijiji cha V1, kifo cha aliyewahi kuwa sungusungu wa zone ya sita katika kijiji cha V1 aliyetambulika kwa jina la Kashindi Dieudonne. Kijana huyo ameweza kukutwa akiwa ndani tayari ni mahiti, ambapo baadhi ya majirani walistushwa na kitu hicho na kusema kwamba Dieudonne yupo ndani lakini yupo kama amefariki. Basi watu taharuki kubwa ilianza kuwajaa kumjaribu kumwamsha ndugu Dieudonne, lakini havikuwezekana, kumbe alikuwa ameshaiaga dunia. Lakini pita pita mitahani kuulizia moja mbili tatu, inasababishwa na nini kifo cha ndugu Dieudonne? Baadhi ya mashuhuda wakawa wanasema Dieudonne alikuwa amelewa kupita kiasi, ndio kikawa chanzo cha yeye kufariki. Yaani mashuhuda wanasema kwamba chanzo cha Mr. Dieudonne kufariki inawezekana kikawa, inawezekana hatujamalizia, hatujasitisha, inawezekana kikawa kimetokana na utumiaji wa pombe kupita kiasi, kwa sababu mashuhuda wengi walisema aliweza kuingia kijiweni cha pombe na kuanza kujidunga pombe ambazo zilikuwa chini ya udhamini ya mtu ambaye yupo Marekani. Hivyo hivyo mashuhuda wamesema Dieudonne baada ya zile hela ambazo alikuwa ametumiwa pale kwenye kijiwe kile kutumia pombe zikawa zimeisha, alipita kijana mwingine ambaye jina lake limehifadhiwa na kusema kwamba eti oh, naona hapo mnaendelea kabisa. Basi waliweza kumbana, oh, njoo tununulie pombe, njoo tununulie pombe. Vijana hao wakawa wamemkaba jamaa aweze kuwanunulia pombe. Basi akapita pale akawachukulia tena chupa mbili kama mashuhuda anavyosema za anyanga, pombe ya asili anyanga. Ndipo wakaendelea kutumia. Badala ya kutumia pombe hiyo, kila mtu alitoka hapo akaenda anapoelekea. Cha ajabu na cha kusikitisha, walio wengi waliokuwa wakitumia naye wakawa wanamwambia Dieudonne, wewe umeshalewa kupita kiasi, unavyoonyesha upo kama haujatumia chakula. Dieudonne aliweza kuwa akiwajibu, mimi niko fiti, mimi niko poa, na wala mimi sio kwamba sijala, nimekula. Basi Dieudonne akaweza kusimama hapo, akaenda mahali anapolala kama jinsi washuhuda wanavyoongea. Cha kushangaza, wakaja kushtushwa na taarifa ya msiba wa Dieudonne. Inasemekana kwamba mashuhuda walio wengi wanatamka kifo cha Dieudonne kimesababishwa na pombe. Usikose kutufuatilia katika channel yetu ya Pesa Oscar, na tutakujuza anayoendelea na ratiba zingine za mazishi kuhusiana na kifo cha Dieudonne pale ambapo familia itakapokuja kutoa hotuba rasmi ya kifo chake. Kwa hivyo endelea, usitoke kwenye channel yetu ya Pesa Oscar TV Online. Usikose kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa watu wengine kupata taarifa hii kwa muda mwafaka. Bye bye.